Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM double free.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Ebana, mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Meddie Kagere amesema hafikirii kuondoka licha ya kutocheza mara kwa mara katika kikosi cha kwanza, tofauti na taarifa zilizopo kuwa ameomba kuondoka kwenye klabu hiyo. Katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Ihefu FC mjini Mbeya, mchezaji huyo aliingia kipindi cha pili. Kagere aliyekuwa kipenzi cha kocha Patrick Aussems aliyetimuliwa na nafasi yake kuchukuliwa na Sven Vandenbroeck amekuwa akiingia uwanjani akitokea bench katika mechi za hivi karibuni ikiwamo zile za mwishoni mwa msimu uliopita. Hivi karibuni ziliibuka taarifa zisizokuwa rasmi kwamba mchezaji huyo raia wa Rwanda ameomba kuondoka Simba kutokana na kutopata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, ingawa mwenyewe amesisitiza taarifa hizo sio za kweli. Niko vizuri, sina tatizo lolote, na kutopata nafasi ya kucheza sasa inategemea, kwani mazoezi ndiyo yanampa mchezaji nafasi ya kupangwa kucheza uwanjani. Napambana, naamini siku moja nitarudisha namba yangu, ila niko vizuri, sina tatizo lolote, alizungumza Kagere wakati Simba ilipotua jijini Dar es Salaam ikitokea pale mkoani Mbeya. Akizungumzia madai kwamba ameomba kuondoka, mchezaji huyo alisema hajawahi wala kufikiria jambo hilo la kuondoka. Nina mkataba na Simba, naipenda Simba kuliko kitu chochote kwa sasa. Nasisitiza tena, niko sawa na ninaendelea kujifua kwa juhudi ili kusalia kwenye kiwango changu. Akimzungumzia Kagere, kocha wa zamani wa Simba Salum Madadi alisema kuanzia bench kwa mchezaji huyo katika mechi za hivi karibuni hakumaanishi kwamba kiwango chake kimeshuka ama kupungua, licha ya awali kuwa kwenye kikosi cha kwanza cha mabingwa hao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Picha kamili ya kiwango cha Kagere itaonekana kwenye mechi za ligi, lakini kwenye mechi za maandalizi ya msimu huwezi kumjaji. Lakini kwa kawaida wachezaji wenye umri mkubwa kidogo huwa wanashuka viwango vyao kama hakuna msimamo kwenye mazoezi yao, aliongeza Madadi. Licha ya baadhi ya wadau kueleza kuwa kutowika kwa Kagere hivi sasa kwenye kikosi cha Simba ni kutokana na mfumo wa timu hiyo baada ya usajili wa dirisha kubwa uliomalizika hivi karibuni, Madadi alisema sio kweli. Mchezaji kuanzia bench ni maoni ya kocha, lakini sio kama kiwango kimepungua. Kocha kipindi cha mwanzo msimu huwa ana mambo mengi katika kuimarisha kikosi chake ili aweze kupata ile first 11. Aliongeza kuwa kwa Kagere bado yuko vizuri, ila kama anataka kubaki kwenye kiwango bora lazima utaratibu wake wa mazoezi uwe mzuri zaidi. Akizembea kidogo tu basi atayumba, na sio kwa Kagere tu, ni kwa nyota yoyote ambaye ana umri mkubwa ama yuko katika kikosi chenye ushindani mkubwa. Tofauti na wenye umri mdogo ambao umri wao ni mkubwa kidogo, kwa mazoezi hayajakolea, programu haziko sawa na kuna kitu katika staili ya maisha hakiko sawa, hawezi kubaki kwenye kiwango chake kama kile ambacho tumeweza kumzoea nacho. Hiyo ni kauli ya kocha wa zamani Salum Madadi akizungumzia swala la Meddie Kagere ambalo hivi karibuni limezua headlines kutokana na taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa sio taarifa rasmi, lakini pia kwa yeye kuonekana akikaa sana bench na kutopata nafasi katika kikosi cha kwanza kuanzia mechi za mwisho mwa msimu uliopita mpaka mechi za mwanzoni mwa msimu huu. Lakini yote kwa yote, umesikia kauli ya Meddie Kagere, yeye mwenyewe ameweka wazi kwamba hafikirii swala la kuondoka katika klabu ya soka ya Simba kama jinsi ambavyo ilitajwa kwamba APR tayari wamekwisha kufanya naye mazungumzo kwa ajili ya kuweza kumsajili Meddie Kagere kutokea Simba Sports Club, na amekanusha taarifa hizo na kusema kwamba anaipenda Simba sana kuliko kitu chochote na ataendelea kuitumikia kwa moyo wake wote. Lakini pia ukiachana na stories za Meddie Kagere sasa ambaye ameweza kuthibitisha hivyo, striker John Bocco Adebayo maarufu ameendelea kuweka alama kwenye ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara kufunga bao lake la 124 na kumfanya aingie katika historia kuwa mchezaji pekee aliyeweza kufunga mfululizo katika misimu 13 ya kucheza kwake ligi hiyo tangu mwaka 2008. Bocco anayekipiga kwa sasa Simba alifunga bao lake la kwanza msimu huu dakika ya 11 tu wakati timu yake ikizamisha Ihefu FC kwa mabao 2-1 na kumfanya andike historia hiyo ya kufunga kila msimu. Striker huyo mrefu alianza kuichezea ligi kuu soka Tanzania bara mwaka 2008 alipoipandisha Azam na kudumu nayo kwa misimu 9 kabla ya kuhamia Simba Sports Club misimu mitatu iliyopita, na misimu yote amekuwa akifunga mabao. Rekodi zinaonyesha kuwa katika msimu wake wa kwanza alifunga bao moja tu, lakini baada ya kuizoea ligi hiyo alikuwa akifunga kadri awezavyo licha ya baadhi ya misimu kusumbuliwa na majeraha ya muda mrefu. Majeraha yaliyomfanya asiende kasi na kasi yake ya kutupia mabao, lakini kwa hesabu ya mabao aliyofunga ndani ya misimu yake 13, bao la juzi dhidi ya Ihefu ni bao la 124 kwenye karia ya John Raphael Bocco katika takwimu ambazo amefunga kwenye mabao ya ligi kuu soka Tanzania bara. Idadi ya mabao ambayo Bocco amefunga katika kila msimu yakiwa kuanzia 2008 2009 alifunga bao moja, lakini 2009 2010 alifunga mabao 14, 2010 2011 alifunga mabao 12, lakini 2011 12 alifunga mabao 19, 2012 13 alifunga mabao 7, 13 14 alifunga pia mabao 7, na katika msimu huu ndipo alitoa taji lake la kwanza la ligi kuu soka Tanzania bara akiwa na klabu ya soka ya Azam FC. Lakini sasa mabao yake mengine ni msimu wa 14 15 alifunga mabao mawili, 15 16 alifunga 12, 16 17 alifunga mabao 10, na uliokuwa wa mwisho kuwa na Azam kabla ya kuhamia Simba ambapo 17 18 alifunga mabao 16 na 18 19 alifunga mabao 14 kabla ya msimu uliopita kufunga mabao 9. Mwenyewe akizungumza John Raphael Bocco kwa njia ya simu alisema juu ya mafanikio hayo, kwanza namshukuru Mungu kwa kumwezesha kwa kila kitu, lakini pia nawashukuru wachezaji wenzake na makocha kwa kumpa ushirikiano katika timu zote ambazo amecheza kumfanya aweze kuandika rekodi hiyo. Nafurahi kuona malengo yangu yanafanikiwa kila msimu, lakini kubwa ni kujituma, kuzingatia nidhamu na kushirikiana na wenzangu. Kwa kweli nashukuru sana na ninaamini nitaendelea kufanya vizuri, aliongeza nahodha huyo. Alipoulizwa juu ya malengo yake kwa msimu huu, nahodha huyo aliyegeuka kipenzi cha kocha Sven Vandenbroeck alisema kitu cha kwanza kwake ni kuhakikisha anaisaidia Simba kutetea ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mara 4 mfululizo. Naamini nikifanikiwa kuisaidia timu yangu, hata malengo yangu binafsi yatatimia, kwani siku zote huitanguliza kwanza timu kisha ndipo nafuata, alisema Bocco. Aliwashauri wachezaji wenzake hata chipukizi kujituma, kuzingatia miiko ya soka na kujifunza bila kukata tamaa ili waweze kufika mbali. Bocco anayejiandaa kutimiza miaka 32 Agosti 5, 2021 ndiye aliyepandisha Azam daraja kwa mabao yake mawili aliyoitungua Majimaji katika mechi yao ya fainali ya ligi ya taifa mwaka 2007, na ndani ya Simba amekuwa akitumiwa kama mshambuliaji pekee katika kikosi cha Sven Vandenbroeck tangu mwishoni mwa msimu uliopita na kunyakua tuzo ya mchezaji bora wa Julai. Mbali na hapo pia mchambuzi wa soka nchini Mwalimu Alex Kashasha alisema Bocco ni striker aliyekamilika kila idara na ikitokea akafunga mabao machache inakuwa inategemeana na kikosi anachocheza nacho kwa msimu. Bocco anajua kukaa na mpira, mpambanaji wa kusaka mipira na anatumia akili nyingi, kwani anaweza akafunga kwa kichwa na miguu, na wakati ambao mabeki hawategemei anaweza akafanya hivyo. Tofauti na uchezaji wa Kagere ambaye anakuwa makini kuvizia nafasi na kuzigeuza nafasi hizo kuwa goli, alisema Mwalimu Kashasha. Naye Emmanuel Gabriel Batigol, mchezaji wa zamani wa Simba, alisema Bocco akiwa fiti ni striker hatari ambaye anaweza akafanya makubwa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia akaweza kufanya makubwa pia kwenye michuano ile ya kimataifa ambayo tunajua Simba Sports Club itashiriki michuano ya Champions League katika msimu huu ambayo inatarajiwa kuanza mwezi Novemba. Kwa hiyo so far hii ndo scenario ya mastriker hawa pacha ambao wanapatikana katika kikosi cha Simba. Umesikia kauli ya Meddie Kagere akizungumzia swala lake la kuondoka Simba, lakini pia swala lake la kuwa anakaa bench sana, na kama unafuatilia tangu Meddie Kagere asajiliwe Simba na nafasi ambazo amekuwa akizipata, ina maana John Raphael Bocco yeye alikuwa anakaa benchi. Kwa hiyo sasa hivi wakati Bocco anapata nafasi, inambidi na Meddie Kagere naye aweze kukaa benchi ili Bocco aweze kupata nafasi. Ndivyo jinsi ambavyo maisha yanakwenda, huwezi kila siku ukawa kwenye nafasi ile ile ambayo watu wengi walikuwa wanakuona nayo. Kwa hiyo ni changamoto tu za idadi na namba ambazo mwalimu anataka kucheza nazo, lakini pia mifumo na vitu vingine kama hivyo ndivyo ambavyo vinafanya Meddie Kagere aweze kukaa bench. Lakini kama ulivyomsikia, matumaini yake ni makubwa na anaamini atafanya makubwa katika klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Nipe comment yako kuhusiana na swala hili la Meddie Kagere na John Raphael Bocco. Unafikiri yupi anastahili kuanza na yupi anastahili kukaa bench?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.